Mtume alisafiri wapi katika ujana wake?
Alisafiri nchini Syria na Yamani.
Hilful Fudhul ni nini?
Hilfu Fudhuli ni ahadi iliyofungwa na Waarabu walio wema kwa ajili ya kusaidia wanyonge na wadhulumiwa.
Je, Mtume alikuwa mwanachama wa Hilful Fudhul?
Ndiyo, Mtume alikuwa mwanachama wa Hilfu Fudhuli.
Taja jina la mke wa kwanza wa Mtume.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tunaendelea na utaratibu wa kuuliza maswali. Nipo na wanafunzi hapa, naomba wajitambulishe.
Kwa majina naitwa Tariki Omari, natokea tawi la Ntobo.
Tuanze kama ifuatavyo. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Mjumbe au mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji gani?
Mji wa Maka.
Jina la zamani la mji wa Maka ni nini?
Baka,
Neno Baka maana yake nini?
sehemu ambapo watu wanajumuika.
Mji wa Maka uko katika bara gani?
Bara la Arabu.
Eleza umbali wa mji wa Maka kutoka bara la Syria.
Kilomita 89.
Taja jina la baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abdallah bin Abdul Muttalib.
Mtume Muhammad alitokana na kabila gani?
Kabila la Quraish.
Taja jina la mama yake Mtume Muhammad.
Hazrat Amina.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini?
24 mwezi wa 4 571 AD, siku ya Jumatatu.
Taja jina la baba wa mama yake Mtume.
Wahabu.
Baba wa Mtume alifariki lini?
Alifariki miezi michache kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Babu wa Mtume mzaa mama aliishi wapi?
Aliishi katika mji wa Madina.
Mama wa Mtume alifariki lini?
Mama wa Mtume alifariki Mtume akiwa na umri wa miaka 6.
Mama wa Mtume alifariki wapi?
Alifariki katika mji wa Abwa palipo baina ya Maka na Madina.
Eleza umbali kati ya Madina na Ali Abwa.
Kilomita 224.
Eleza umbali kati ya Maka na Ali Abwa.
Kilomita 251.
Kwa nini mama wa Mtume alikwenda Madina?
Alikwenda kuwatembelea wazazi wake na kuwaonyesha mtoto mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kufariki mama wa Mtume Muhammad katika Abwa, ni nani aliyemleta Maka?
Hazrat Ummi Ayman radhiallahu anha.
Muhammad alinyonyeshwa na nani?
Muhammad alinyonyeshwa na Bi Halima Saadia.
Taja jina la yaya mama aliyemlea Mtume utotoni.
Bi Halima Saadia.
Bi Halima Saadia aliyemlea Muhammad kwa miaka mingapi?
Miaka 4.
Baada ya mama yake mzazi kufariki, Mtume alilelewa na nani?
Babu yake
Taja jina la babu wa Mtume Muhammad.
Abdul Muttalib.
Hazrat Abdul Muttalib alikuwa na watoto wa kiume wangapi?
7.
Taja jina la mwanaye wa mwisho kuzaliwa kwa Hazrat Abdul Muttalib.
Hazrat Abdallah Muttalib.
Babu wa Mtume alifariki Mtume akiwa na miaka mingapi?
Mtume akiwa na umri wa miaka 8.
Babu wa Mtume alifariki akiwa na umri gani?
Miaka 82.
Baada ya kifo cha babu yake, Mtume alilelewa na nani?
Baba yake mdogo
Taja jina la baba mdogo wa Mtume aliyemlea.
Abu Talib.
Taja jina la baba zake wadogo waliosilimu.
Hazrat Hamza na Hazrat Abbas.
Hazrat Abu Talib alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa akifanya biashara, alikuwa akileta maji kwa ajili ya watu wanaokuja kuhiji.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini katika utoto?
Alikuwa anachunga mbuzi za watu.
Mtume alikuwa anamkabidhi nani posho yake?
Alikuwa anamkabidhi Hazrat Abu Talib kwa sababu alikuwa anaishi kwake.
Nani alikuwa rafiki yake Mtume kabla ya utume?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya safari yake ya kwanza akiwa na miaka 12. Alienda wapi na alienda na nani?
Alienda nchini Syria na alienda na baba yake mdogo Hazrat Abu Talib.
Katika nchi ya Syria, Mkristo mmoja jina lake Bahira aliyekuwa padri na mtawa alipomwona mtoto Muhammad alisema nini?
E Bwana Abu Talib, mlinde huyu mtoto, watu waende wakamzuru, huyu ni mtoto maalum, atakuwa nabii tunayemsubiria.
Mtume alisafiri wapi katika ujana wake?
Alisafiri nchini Syria na Yamani.
Hilful Fudhul ni nini?
Hilfu Fudhuli ni ahadi iliyofungwa na Waarabu walio wema kwa ajili ya kusaidia wanyonge na wadhulumiwa.
Je, Mtume alikuwa mwanachama wa Hilful Fudhul?
Ndiyo, Mtume alikuwa mwanachama wa Hilfu Fudhuli.
Taja jina la mke wa kwanza wa Mtume.
Hazrat Khadija radhiallahu anha,
Mtume Muhammad alioa mara ya kwanza akiwa na umri gani?
miaka 25.
Mtume Muhammad alisoma wapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusoma bali alifundishwa na Mwenyezi Mungu.
Hazrat Khadija alikuwa ana umri gani alipoolewa na Mtume?
Alikuwa na umri wa miaka 40.
Hazrat Khadija radhiallahu anha alikuwa akifanya kazi gani?
Alikuwa akifanya biashara.
Baada ya kuolewa na Mtume, Hazrat Khadija alimkabidhi mali zake zote. Mtume alifanya nini juu ya mali zile?
Mtume alizigawa kwa masikini, alibakiza chache mno, kisha aliachia watumwa wote huru.
Lakabu gani alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka kabla hajawa mtume?
Aliamini, mwaminifu, alisadiki mkweli sana.
Taja lakabu aliyopewa Hazrat Khadija na watu wa Maka.
Taila mwanamke aliye safi kimoyo na kivitendo.
Kunia ni nini?
Kunia lakabu anayopewa mzazi hata hasa baba kwa niaba ya mwanaye.
Saba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kunia gani?
Abul Qasim,
Kwa nini Mtume alikuwa anatumia kunia ya Abul Qasim?
kwa sababu mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Kasim.
Watu wa Maka walimleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangwani ili waombee na mvua inyeshe na ukame utoweke. Wakati ule Mtume alikuwa ana umri gani?
Wakati huo Mtume alikuwa na umri wa miaka 10 au 12. Mtoto Mtume alipoomba bado alikuwa njiani, na mvua kubwa ilinyesha wakati huo na ukame ulitoweka.
Mtume alikuwa na umri gani alipowasaidia watu katika ukarabati wa Kaabatullah?
Miaka 35,
Mtume alikuwa na miaka mingapi alipopewa utume kutoka kwa Mungu?
miaka 40.
Mtume alifanya kazi gani kabla ya kuwa mtume?
Alikuwa akifanya biashara, alikuwa akifanya ibada muda wote
Mtume alikuwa akienda wapi kujitenga kwa ajili ya ibada wiki moja au mbili mfululizo kabla hajapewa utume?
katika pango la Hira.
Pango la Hira liko wapi?
Pango la Hira lipo katika mlima uitwao Jabal Nur,
Eleza umbali kutoka Maka hadi pango la Hira.
kilomita 11.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa ufunuo wa kwanza na jukumu la kuongoza watu, aliogopa kuwa atawezaje kulitekeleza agizo hili, na akamwambia mkewe Bi Khadija radhiallahu anha jambo hili. Bi Khadija alisemaje?
Bi Khadija alisema, la hasha, wallahi Mungu atakuacha uangamie abadani, maana wewe unatendea wema ndugu na jamaa zako wa karibu, unasaidia wageni na unakarimu wageni na unasaidia katika msiba ya haki.
Dini tukufu ya Kiislamu ilianzishwa lini?
Mtume alipopata utume mwaka 610 AD
Pindi Mtume Muhammad alipodhihiri, watu wa Maka walikuwa wanaabudu nini?
alikuwa anaabudu masanamu
Ndani ya Kaabatullah zilikuwa sanamu ngapi?
360,
Baada ya ushindi wa Maka, Mtume aliyefanya nini masanamu?
aliyavunja yote.
Kaabatullah ilijengwa na nani?
Kaabatullah ilijengwa na Hazrat Adam kwa ajili ya ibada.
Kaabatullah au Kaaba au Kibla nini?
Kaabatullah ni chumba cha kwanza kilichojengwa na Hazrat Adam kwa ajili ya ibada, na Waislamu wote wanasali wakiwa wanaelekea Kaabatullah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia watu wa Maka wasiviabudu wanavyovitengeneza wenyewe, bali wamwabudu Mungu mmoja, muumbaji wa kila kitu, walimfanyia nini Mtume?
Walikuwa wanampinga na kumwadhibu yeye pamoja na wafuasi wake ili waache imani hiyo yao.
Watu wa kabila la Abdul Manafa ambao walikuwa majirani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamfanyia nini?
Walikuwa wanamtupia takataka nyumbani kwake na baadhi ya wakati kwenye chakula alichopika Bi Khadija.
Mtume aliwafanyia nini majirani waliokuwa wanafanya ubaya?
Mtume alifanya subra na kusema, enyi Abdul Manaf, ninyi Nyinyi ni majirani gani?
Mambo gani Qur'an tukufu imehimiza mara 700?
Kumwabudu Allah na kutumia akili.
Swali gani la kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama?
Kuhusiana na sala.
Taja lakabu ya Nabii Musa alayhi salam.
Kalimullahi,
Kalimulai maana yake nini?
ameongea na Allah.
Taja lakabu ya Hadhrati Ibrahim.
Kalilullahi,
Nini maana ya Khalilullah?
rafiki wa Allah.
Nabii yupi anaitwa Habibullah?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Nini maana ya Habibullah?
kipenzi cha Allah,
Kwa nini Qur'an tukufu haiwezi kubadilika kama vitabu vingine?
kwa sababu Mwenyezi Mungu anakilinda.
Wanadamu walijifunza kwa nani kuzika maiti zao?
Kunguru.
Kufanya mambo yote yanayopaswa kwa kuhiji mbali na tarehe za hija, ibada hiyo inaitwaje?
Umra.
Hukumu ya kusaliwa sala ya jeneza ipo katika sura gani?
Sura Tauba.
Katika nchi gani Waislamu wako wengi?
Indonesia.
Ni nani kiongozi wa manabii wote?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni nani nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli?
Nabii Isa alayhi salam.
Hadhrati Shuaibu alayhi salam alitumwa katika mji gani?
Madiani.
Nabii yupi alitumwa kwa watu wa Adi?
Nabii Hudi.
Ushindi wa vita vya Khaibar ulipatikana kwa sababu ya nani?
Kwa sababu ya Hazrat Ali,
Hadhrati Fatima alikuwa nani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
alikuwa binti yake na Mtume.
Taja jina la baba yake Hadhrati Yusufu.
Hazrat Yakubu.
Taja jina la babu yake Hadhrati Yusufu.
Hazrat Isiaka.
Taja jina la kitukuu wa Hadhrati Ibrahimu.
Hazrat Yusuf alayhi salam.
Hadhrati Yusufu alikuwa na ndugu wangapi?
11.
Hadhrati Yusufu alikuwa na ndugu wangapi upande wa mama?
Mmoja.
Taja jina la ndugu yake wa Nabii Yusufu wa baba na mama mmoja.
Binyamini.
Hadhrati Musa alikwenda wapi alipotoka Misri?
Madiani.
Taja jina la nduguye Hadhrati Musa aliyekuwa nabii.
Hazrat Haruni.
Taja jina la nabii ambaye mke wake na mwanaye hawakumwamini.
Nabii Nuhu.
Allah mtukufu alimwagiza nini Nabii Nuhu atengeneze?
Safina, yani meli kubwa.
Kitabu gani kinaitwa sahihi baada ya Quran tukufu?
Sahih Bukhari.
Dhambi gani ilimpeleka mpaka shetani ameitwa shetani?
Kiburi.
Kiburi. Watu wanatumia hela kwa ubadhirifu na hovyo, Mungu anawahitaji.
Ndugu wa shetani.
Ahlul Bait ni nani?
Watu walioishi karibu na Mtume au wake wa Mtume.
Saifullah ni lakabu ya nani?
Hazrat Khalid bin Walid.
Saifullah ni lakabu ya nani?
Saifullah ni lakabu ya Khalid bin Walid.
Saifullah maana yake nini?
Upanga wa Allah.
Ushindi wa Maka ulitokea mwaka gani?
Ushindi wa Maka utokea 20 Ramadhani 8 Hijiria,
Mwaka gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya hija?
mwaka wa 10 Hijiria.
Ruhul Amin ni lakabu ya nani?
Malaika Jibril.
Ruhul Amin maana yake nini?
Msiri wa habari yote ya kiroho.
Taja jina la sahaba wa kwanza aliyezikwa katika Janatul Baqi.
Hazrat Usman bin Madhun radhiallahu anhu.
Itikafu ni nini?
Ni kukaa msikitini kwa ajili ya kufanya ibada.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa kwenye itikafu siku ngapi?
Alikuwa anakaa itikafu kwa siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani,
Nini maana ya Lailatul Qadri?
siku ya heshima.
Nani hapaswi kufunga saumu ya Ramadhani?
Watoto, wagonjwa, wazee na wajawazito.
Je, mwanamke mjamzito au anayenyonyesha anatakiwa afunge saumu?
Hapana, haruhusiwi kufunga saumu.
Mtume alikuwa anafuturu kwa chakula gani?
Ende.
Mtume Muhammad alikuwa anapiga mswaki mara ngapi kwa siku?
Mara tano kwa siku.
Lailatul Qadr inapatikana katika siku gani?
Siku moja ya witri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nani alisema Lailatul Qadr ina heshima zaidi kuliko miezi 10,000?
Allah mtukufu.
Quran tukufu ilianza kuteremka siku gani?
Siku ya Lailatul Qadr,
Siku gani Waislamu wanasherehekea Eid Adha?
mwezi wa 10 Hijiria, tarehe 10 Hijiria.
Tarehe 10. Waislamu wanachinja wanyama kufuata suna ya nani?
Suna ya Nabii Ibrahim alayhi salam.
Kitu gani kingine alichofanyiwa Mtume Muhammad na makafiri wa Maka?
Makafiri walikuwa wanamtukana akipita sokoni. Siku moja walimtupia utumbo wa ngamia aliyechinjwa wakati huo akiwa na sujudu katika Kaabatullah. Alishindwa kujiinua mpaka akaja binti yake Hazrat Fatima na akautoa na kumsafisha.
Wakuu wa Maka walipoona Muhammad hazuiliki, walikuja kwa mzee Abu Talibu ili amzuie Muhammad na aache habari hizo. Baada yake tutampa atakachopenda, ufalme wa Uarabu na msichana mrembo anayemtaka na kadhalika. Mtume alipofikishiwa ujumbe huo alisemaje?
Mtume alisema, hata wakiniwekea jua katika mkono wangu wa kulia na mwezi katika mkono wangu wa kushoto ili niache nilichoagiza, kwa haki ya Mwenyezi Mungu sitaacha mpaka nitimize au nife.
Abu Lahabu ni nani?
Abu Lahab ni baba mkubwa wa Mtume aliyempiga sana,
Mtume Muhammad alipingwa sana na makafiri na masahaba wengi waliuawa. Sababu yake nini?
kwa sababu Mtume aliwaambia wasiabudu wanachotengeneza, bali wamwabudu Mwenyezi Mungu na waache dhuluma na maovu.
Je, makafiri walikuwa wanapata faida gani juu ya masanamu?
Walikuwa wanatengeneza kwa mti na mawe na kuuza kwa thamani kubwa, kama mabaniani wafanyavyo siku hizi.
Mtume Muhammad alitumia njia gani katika kufanya mahubiri?
Alikuwa anaenda nyumba hadi nyumba, shamba hadi shamba, sokoni hadi soko, na kuwaambia waache maovu na dhuluma na wamwabudu Mwenyezi Mungu.
Makafiri walipouona upendo wa Mtume juu ya Mungu walisemaje?
Ashka Muhammad Rabau.
Toa tafasiri ashka Muhammadin la bahu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana mahaba ya juu kwa Mungu wake
Baada ya kufariki Bi Khadija, Mtume alioa mke wa pili akiwa na umri gani?
akiwa na umri wa miaka 50.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa Waarabu tu au kwa watu wote?
Mtume alitumwa kwa watu wote dunia nzima, naye Mungu alimwamuru aseme kwamba sema mimi ni mjumbe wa Allah kwenu wote.
Je, mitume wote waliokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitumwa kwa dunia nzima?
Hapana, bali walitumwa kwa kabila lao tu, kwa mfano Nabii Isa alayhi wasallam alitumwa kwa ajili ya Waisraeli tu.
Kwa jina la mke wa pili wa Mtume.
Bi Sauda
Bi Sauda alipoolewa na Mtume alikuwa na umri gani?
alikuwa na miaka 50.
Mtume Muhammad alioa wake wangapi?
Alioa wake 12, 10 wakiwa wazee,
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na wake wangapi kwa wakati mmoja?
wake 9.
Kwa nini Mtume alioa wake zaidi ya wanne?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye pekee aliyemruhusu kwa wanawake wengi zaidi,
Kwa nini Mtume alioa wanawake wengi?
ili kujenga undugu na makabila waliokuwa wakipigana nayo.
Taja maandiko ambayo Mtume aliruhusiwa kuoa zaidi ya wake wanne.
Sura Al-Ahzab aya ya 51 hadi 52.
Taja baadhi ya majina ya wakeze wa Mtume Muhammad.
Hazrati Khadija radhiallahu anha, Hazrati Bi Sauda radhiallahu anha, Hazrati Maimuna radhiallahu anha, Hazrati Maria Qibtia radhiallahu anha, Hazrati Zainab binti Khuzaima radhiallahu anha.
Je, Mtume alioa wake wengi kwa matamanio yake?
Hapana, kwa sababu katika ujana wake alioa mke mmoja tu ambaye ni Bi Khadija, na Bi Khadija alipofariki, baadhi ya mambo yalimwelemea yaliyomlazimu kuoa wanawake wengi zaidi.
Ummul Muuminin maana yake nini?
Ama waaminio
Ummul Muuminin, mama wa waaminio ni wa kina nani?
wake wote wa Mtume wanaitwa Ummul Mu'minin.
Taja jina la baba yake Hazrat Aisha.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Kwa nini Mtume alimuoa Hazrat Aisha?
Kwa sababu alikuwa mwepesi wa kuhifadhi kumbukumbu na alikuwa amehifadhi kumbukumbu nyingi.
Nani miongoni mwa wanawake aliyesimulia hadithi nyingi za Mtume?
Hazrat Bi Aisha radhiallahu anha.
Hazrat Bi Aisha radhiallahu anha alisimulia hadithi ngapi?
Hadithi 2210.
Ummul Masakin, mama wa wanyonge, anaitwa nani?
Hazrat Zainabu binti Khuzaima.
Taja jina la mkewe Mtume aliyemuoa mwishoni.
Hazrat Maimuna radhiallahu anha.
Taja jina la mkewe Mtume aliyeishi muda mrefu.
Hazrat Ummi Salma radhiallahu anha.
Hazrat Khadija na masahaba wengine walizikwa wapi?
Walizikwa katika Baitul Mualla,
Nini maana ya Jannatul Mualla?
pepo iliyo juu.
Jannatul Mualla iko wapi?
Ipo katika mji wa Maka.
Taja jina la makaburi ambapo mabinti wa Mtume pamoja na Hazrat Usman radhiallahu anhu na masahaba wengine walizikwa.
Janatu Baki,
Nini maana ya Jannatul Baqi?
pande za pepo.
Jannatul Baqi iko wapi?
Jannatul Baqi iko katika mji wa Madina.
Taja majina ya watoto wa kiume wa Mtume.
Hazrat Kasim radhiallahu anhu, Hazrat Ibrahim radhiallahu anhu na Hazrat Abdallah radhiallahu anhu.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Muokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.